Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ama kweli hujafa hujaumbika. Mtoto atembea kwa tumbo, aliza wengi. Stori hii imeandaliwa na Neema Adrian. Msimuliaji ni Salma Hamim. Mtoto Warda Salehe, mkazi wa Tandale jijini Dar es Salaam, anaishi katika mazingira magumu sana, huku akitumia tumbo lake kusogea kutoka sehemu moja hadi nyingine kutokana na viungo vyake kutofanya kazi. Bibi wa mtoto huyo aliyefahamika kwa jina la Amina Salehe alisema mjukuu wake huyo alianza kupata matatizo ya kiafya tangu alipozaliwa, ambapo alitoka tumboni kwa mama yake akiwa hajatimiza hata kilo 2. Mjukuu wangu alizaliwa mwaka 2011 akiwa na kilo chache. Hakutimia hata kilo 2. Kipindi ametoka kuzaliwa tu alishikwa na degedege. Mimi na mama yake tukampeleka hospitali ya Muhimbili. Akalazwa na kupatiwa matibabu, tukaruhusiwa. Cha kushangaza mtoto akawa hakui na tukimpa chakula ni kilio tu. Lakini kikiwa mdomoni anameza. Ikafika kipindi akawa hataki kabisa kula. Tukaenda hospitalini tena. Akafanyiwa vipimo na ikabainika hana tatizo katika mfumo wa koo. Tukapewa dawa kwa ajili ya kupata hamu ya chakula. Akaanza kula ila kukua ndio akawa hakui, na tuliambiwa na daktari tuwe tunaenda naye kwa ajili ya mazoezi. Tukawa tunampeleka, lakini ikafika wakati tukawa tunakosa nauli kwa ajili ya kwenda Muhimbili. Mjukuu wangu bado anatembea kitumbotumbo, miguu haiwezi kusimama, namfanyia kila kitu. Nimeamua kumchukua kukaa naye ili mama yake aweze kupata muda wa kutafuta riziki. Shida kubwa ni pesa za kumpeleka hospitali kwa ajili ya vipimo tena, na ikibidi kumpatia baiskeli itakayomwezesha kusogea kutoka sehemu moja hadi nyingine bila kujiburuza kwa kutumia tumbo, alisema mama huyo. Kwa yeyote aliyeguswa na angependa kumpa faraja mtoto Warda, anaweza kuwasiliana na bibi yake kupitia simu namba 067725271. Kutoa ni moyo na si utajiri. Stori hii imeandaliwa na Neema Adrian. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.